Na bahati yake. Ningemsanyua mimi na haijaisha paka aishe.
Walunda, kuna nini? Mbona unakimbia?
Wachawi.
Wachawi wamefanya nini?
Ndio, wachawi wanakuja.
Kitego, umeshindwa kukamilisha kazi niliyokupa. Sasa kama umeshindwa kukamilisha jukumu nililokugea, unastahili adhabu. Wewe ni mtumwa wetu na inabidi ufuate maagizo tunayokupa. Ukienda kinyume na sisi tutakupoteza.
Lakini mimi nilifanikiwa kufika hadi kwa Zizo. Ila kipindi nahitaji kuchukua kile kisu kutoka mikononi mwa Zizo, ndipo ilipotokea binti nyoka na kunizuia. Kwa hiyo sikuweza kufanya jambo lolote pale kwa muda ule. Na sikuwa na jinsi, nikaamua kukimbia. Na sio kwamba nimeshindwa kufanya kazi yako.
Sasa basi, nakuagiza kwa mara ya mwisho, nenda ukakipate kile kisu na ukilete hapa, na sio maneno yako. Na ukishindwa utakuwa huna umuhimu kwetu, nitakuua.
Walunda, hivi ulikuwa wapi muda wote? Nilikuwa nikutafuta wewe tu. Kwa nini unakuwa hivyo Walunda? Unanitia mashaka jamani. Ah.
Isabela, Walunda nimekutana naye njiani. Alikuwa anaonekana anakimbia, mtu ambaye mwenye hofu kali. Nilipojaribu kumuuliza kuwa anakimbia nini, akaniambia wachawi.
Wachawi?
Kwa hiyo nikaamua kuongozana naye mpaka tumeweza kufika hapa. Isabela, Walunda inaonekana kwa wakati huu hayuko sawa kabisa. Na kuomba umuingize ndani ili aweze kupata hifadhi iliyokuwa salama kwake. Mimi nitarudi baadaye kwa ajili ya mahojiano.
Basi sawa.
Bofi,
Ah! Kitu baba yake huyu baba yake. Ah, nini?
wewe ulikuwa wapi siku zote hizi? Na kutafuta na hangaika ndani ya himaya mpaka nje ya himaya. Uko wapi wewe? Mbona inafika kipindi unanipa matatizo ambayo mimi sikukusudia kwa wakati huu? Unaniingiza katika matatizo ambayo siyaelewi. Yaani mengine bado unaendelea na matatizo mengine. Bofi, Bofi, Bofi. Unafanya nini wewe? Nizungumze nini ili unielewe? Ulikuwa wapi wewe?
Ba mimi njio niko kwa mama yake. Sio kwa mama yake. Upo huko kwa mchitu. Kwenye mwembe kwa juu Kula maembe na chuka mwenyewe nacheza cheza pale chini pale. Na mimi naogopa huku mwenzako. Kila siku tu. Mi chipendi mwenzako mimi hata nyumbani sijaenda mwenzako. Nimefika pale tu nimekumbuka siku ile. Ametukia ametupi kijini uchuga kijiji mchunguka amefikiria mi cho kweli. Chiwe chukula nyumbani kwetu mwenzako japokuwa mimi sijaua mebaki tu pale mebeka tu pale mwenzako.
Gofi! Wewe una akili timamu wewe? Unaloliongea, yani unazungumza unamaanisha? Unajua vyema kabisa kwa sasa hivi himaya jinsi gani ilivyo. Mbona unataka kuniingiza matatizo ambayo siyakusudii? Unajua kabisa ndani ya himaya imechafuka. Himaya sasa hivi na vitu vingi. Mshenzi mpumbavu mmoja wewe. Hebu niondokee huko. Ah!
Mwanzo nilikufuata katika umbile la binti nyoka. Nilikuwa nahitaji hicho kisu. Na hapa tulipo sidhani kama kuna msaada unaweza ukakufikia kirahisi. Naomba unipe hicho kisu.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji nikupatie hiki kisu? Hivi nyinyi wachawi, ni kitu gani mnachohitaji katika himaya yenu? Na kwa nini msudi katika himaya yenu na mkaendelea mambo yenu? Lakini nashangaa mmeng'ang'ania himaya yetu. Sijui kuna kitu gani mnachohitaji.
Sitaki tena maswali wala mahojiano. Naomba nikabidhi hicho kisu niondoke nacho. Nipe hicho kisu. Mkuu, leo ndo nimeweza kushuhudia maajabu ya kile kisu. Kipindi nilipokutana na yule kijana na nilipomwambia anipatie kile kisu, aliponyosha mkono ndipo kile kisu kikatoa miali na kunirusha mimi. Na leo ndo nimeweza kushuhudia kile kisu kina nguvu kiasi gani. Na yule kijana hana nguvu yoyote. Endapo yule kijana akajua kile kisu kinatumika vipi, basi itakuwa ni hatari kwa upande wetu mkuu. Na ndipo hapo nikashangaa sana. Kumbe mkuu, kile kisu kina umuhimu sana. Inabidi tufanye jambo lolote ili tuweze kukipata kile kisu, maana bila hivyo tutateketea.
Ni kweli Baruti. Ndio maana hata hapo mwanzo nilikwambia kila kisu kinahitajika kiwe mikononi mwetu. Na wakishajua jinsi ya matumizi ya kila kisu tumekwisha. Na huu sio muda wa kulala tena. Inabidi tufanye jambo ili tukipate kile kisu.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Baruti, tunaweza tukaenda.
Karibu Kizunga.
Zizo, Hayo yanayoendelea bado anazidi kutuumiza, na ndio maana kila siku tuna wajibu wa kupiga naye kelele. Nilikutana na Walunda njiani, hivyo basi alikuwa katika harakati za kukimbia na pia anaonekana mtu mwenye hofu kali sana. Nilipojaribu kumsimamisha na kumuuliza, akanijibu kuwa wachawi. Nilipotaka kujaribu kumuuliza zaidi kuna nini kinaendelea, lakini akashindwa kunipa majibu yaliyokuwa sahihi. Nikaamua kuongozana naye mpaka kwao. Lakini sasa hayuko sawa kabisa Walunda, hayuko sawa. Zizo, kitu kingine ambacho nimestaajabu sana, nilipofika nyumbani nimekutana na Bofi.
Bofi?
Ndiyo Zizo.
Kizunga, inawezekana vipi Bofi kurudi? Kwa mawazo yangu nikahisi Bofi atakuwa ameshakufa.
Kaka, maswali hayo hata mimi nimejiuliza pia, lakini nimeshindwa kujipatia majibu.
Na vipi ulivyomuuliza huko alipokuwa anaishi, alikuwa anaishi vipi?
Kaka, nilipojaribu kumuuliza lakini hana majibu yaliyokuwa sahihi, kwa sababu anasema oh, nilikuwa msituni, mara oh, nilikuwa tu nipo nipo. Yaani ni mtu ambaye anazungumza lakini mazungumzo yake hayaeleweki. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru kaka, Bofi yuko hai mzima wa afya.
Inastaajabisha sana, pia ni maajabu makubwa.
Ndio hivyo kaka.
Afadhali mkutane nyenye nyoka eti wakombozi hii himaya. Sasa kinachofuata ni vitendo tu.
Mjumbe, nahisi huu ndio wakati sahihi sasa kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi. Maana hawa wachawi mpaka wameamua kutufuata hapo kwa papo. Hii inaonyesha wana nguvu za kutosha na wamejipanga kwa vita.
Ni kweli Tana, inabidi tuwe angalifu na kutumia mbinu mbadala ili tuweze kuishinda hii vita dhidi ya wachawi. Tana, hakikisha muda wote ulalapo hata utembeapo huo umeshaweka sumu yako karibu na kinywa chako. Sawa?
Sawa mjumbe.
Hii ni mara ya pili tunakutana mimi na wewe. Binti, inaonekana kuna jambo unalifuatilia ndani ya himaya na sijajua ni jambo gani.
Ndiyo, kuna jambo nalifuatilia. Lakini hata mimi naona hii ni mara ya pili tunakutana sasa. Japokuwa sikufanikiwa kuitambua sura yako, sasa nimekutambua vizuri. Ila tu sauti yako ndo sijaisahau. Inaonyesha wewe ni mmojawapo kati ya wale wachawi.
Hapana, mimi sio mchawi Na wala sina nguvu zote zile za kichawi. Ni mwanaimaya tu wa kawaida. Nipo tu.